Na wasiwasi kama utapita, sema amina. Kama utapita bila kupiga pawa mtu aliyekufa akaamka, na wasiwasi, na wasiwasi, maiti simama uende, na wasiwasi, na wasiwasi kwamba huu mwaka unaokuja ni wewe kufufua mtu. Sema amina. Maana Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Hadi na 9 mstari wa 12 hadi wa 14. Hili ndilo neno letu la leo tunapoenda kuanza maombi yetu, yes, ya kambi yetu ya maombi. Yeremia 29 12 14. Biblia inasema nanyi mtanitafuta, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote mlipokuwa, mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. 33:3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ukirudi 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mwenyezi Mungu libariki neno lako ninapoenda kulichambua katika Roho Mtakatifu, hekima yako ikatawale sawa sawa na mapenzi yako. Wiki zilizopita tulijifunza somo la faida za maombi ya kufunga na kuomba, na tukagundua vitu vingi. Zilikuwa ziko nyingi, lakini nilifundisha kama sio tano ni sita kwa wale ambao wanakumbuka. Amen. Biblia inasema nanyi mtanitafuta na kuniona, nanyi mtaniomba nami nitawasikiliza. Nanyi mtakaponitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa tafsiri nyingine, ni aina ya maombi ya bidii ambayo Mungu anataka mtu aweze kuomba ili aweze kujibiwa. Mungu ana kanuni ambazo ameziweka, na kanuni mojawapo ya ili sisi tuweze, wanasema kutoboa, ni maombi. Sisi hatuna ushirikina, hatuendi kwa waganga wala hatuendi kwa wanajimu wapiga ramli. Sisi tuna kanuni moja tu ambayo Mungu ameiweka ya maombi. Na katika hii kanuni ya maombi kuna viwango ambavyo Mungu anavitaka kwa muombaji ili aweze kufanya mambo makubwa na magumu, yaani aweze kushangaza. Amen. Mungu hawezi kushangaza kwa maombi.
yaliyo chini. Mungu hawezi kukutukuza kwa maombi dhaifu. Na ndio maana utakuta baadhi ya watu waliookoka leo, nafikiri hata hapa kanisani wapo, ambao wanapozidiwa wanaenda kwa waganga wa kienyeji kuangaliziwa. Wapo hawapo? Sema wapo. Sema wapo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu kiwango chao cha maombi ni kidogo. Tulijifunza tukasema kwamba maombi ya kufunga na kuomba yanamfanya mtu imani yake iongezeke, yaani awe dude lililoshiba. Amen. Hebu sema dude lililoshiba. Limeshiba upako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya kufunga na kuomba yana uwezo wa kuleta mabadiliko, yale yasiyowezekana yakawezekana. Maombi ya kina, si unajua kuna saa mtu unaambiwa omba, unamwangalia mtu anavyoomba, unaona tu anacheza, yani anacheza mchezo, yani anacheza sio sema anacheza nini sio? Hebu niambie mchezo mmoja anachezaje? Anacheza kombolea. Haelewi namna anavyoomba, hamaanishi. Yaani mtu ana shida, sawa? Hivi kweli mtu una shida, kifo kiko karibu, mauti ipo karibu, alafu unaambiwa jitetee, omba, unafanya maigizo. Wakati ni wakati ambao wewe umetakiwa uweze kuzama. Biblia inasema kwamba mtakaponitafuta nitaonekana kwenu, lakini mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Yaani watu ambao wanajua suluhisho la maisha yao halipo mahali pengine popote zaidi ya maombi. Bwana asifiwe. Hawa ni watu wa ajabu sana. Ni watu ambao wanaweza kuambia hapo pana njia, wewe ukasema hakuna njia. Maana huyu mtu ni mfanya njia pasipokuwa na njia. Mungu asifiwe. Unajua, ngoja nikwambie kidogo. Wokovu wa sasa ni tofauti na wokovu ule ambao ni wa miaka ya tuseme 90 kwenda huko au 80 kwenda huko. Wokovu wa kuanzia 2020 kupanda hivi ni wokovu ambao ni wa kidigitali. Unaelewa? Ni wokovu ambao hauna kumtafuta Mungu ila unakutafutiwa Mungu. Tunaelewana? Hauna kumtafuta Mungu ila unakutafutiwa Mungu. Sasa kwa sababu sisi tumekaa na wazee waliokoka miaka ya 70, miaka ya 80, miaka ya hivyo 60, tumekaa nao chini tukawasikiliza, tukaelewa namna ya kwenda. Lakini hawa ambao wameokoka hii miaka hii, ambao kizazi chao ni cha .com, yaani wao wanaishi kwa mitandao, wana maombi ya kwenye mitandao. Mungu atusaidie sana. Wanaombewa, Huku. Kwa hiyo hata kama itakuwaje, na mtumishi fulani pale kwenye grupu fulani ataniombea. Kwa hiyo hawana ile nani zana ya kumtafuta Mungu wao kama wao. Wana dhana ya kutafutiwa nani? Mungu. My friend, ukisubiri kutafutiwa Mungu utachelewa. Jaribu kumtafuta Mungu wewe. Sema amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi kama mchungaji wako nitajitahidi kukuombea, lakini viwango ambavyo wewe, yani ile shauku ambayo wewe utakuwa nayo ya kumtafuta huyu Mungu italeta connection katika ulimwengu wa kiroho na kuleta mlipuko wa matokeo bora zaidi ya vile ambavyo ungekaa tu. Amen. Amen. Mama mmoja alikuwa na shida ya mtoto. Naisi aliombewa sana. Mwishoni akasema hapana, sasa ngoja. Ngoja niombe. Akaamua kuomba. Siku hiyo akaamua kuomba, akaomba kweli, akazama kweli. Mshirika yote ambaye anazama kweli kuomba anamrahisishia kuhani wake kumletea majibu ya haraka. Amen. Amen. Amina. Yaani kwa mfano, wengi mnajua hapa, Roho Mtakatifu anaposhuka, sifa ikishaisha, wingu likisha tamalaki hapa, Roho Mtakatifu akianza kuhudumia watu, kwangu mimi ni rahisi sana. Yaani nakuja tu na majibu na kuambia Mungu anachokisema. Anaweza kuambia usiogope, anaweza kuambia kile shida ambayo uko nayo, kwa sababu tayari kunakuwa na muunganiko kati ya madhabahu na wewe. Ndivyo ilivyokuwa kwa yule mwanamke aliyekosa mtoto kwa miaka mingi, akalia madhabahuni. Eli alipokuja akamwambia, we mwanamke, utakuwa mlevi mpaka lini? Mwanamke akamwambia, hapana, sikulewa, ila ninaumimina moyo wangu kwa Bwana, maana moyo wangu una uchungu, nataka mtoto. Nimechoka masimango ya Penina anavyonichekelea na watoto wake. Kila nikituma mtoto wa Penina, Penina ananiambia uzao wa kwako. Leo nataka mtoto wangu mimi mwenyewe. Hey! Eli akasema, sawa, Bwana na akupe haja ya moyo wako. Oh, yule mwanamke akaamka kwa furaha, akaenda nyumbani, akala, akashiba, akawa na afya tele. Baada ya muda yule mwanamke akapata mtoto anaitwa Samueli. Unapoomba kwa kubidii, kuhani akija akakwambia Bwana na akupe, hiyo imeenda. Sema hiyo imeenda. Sasa mtu tangu maombi yanaanza, ukifumba ukifumbua anakuangalia. Ukifumba ukifumbua anakuangalia. Ukasema shida kwa jina la Yesu. Maana macho yenyewe anapokuangalia sasa. Shida. Sasa unaniangalia nini? Nataka kuniloga, silogeki mimi. Maana kuna wengine uchawi wa macho. Yaani ukimwangalia mtu tu ta muda, na sasa hivi mimi na hiyo naikwepaga hiyo, maana upako ushakata. Kama usaizi yangu kofi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mtakaponitafuta kwa mioyo yenu nitaonekana. Mungu hajaweka kanuni ya kuonekana kwa wachungaji. Mungu hajaweka kanuni ya kuonekana kwa maaposto. Mungu hajaweka kanuni ya kuonekana kwa wainjilisti.
Mungu ameweka kanuni ya kuonekana kwa wale watakaomtafuta. Sema amen. Sema amina. Hiyo ndio kanuni ya Mungu ambayo ameiweka. Wale ambao watamtafuta ataonekana kwao. Haikujaa chaji asubuhi. Naomba mic. Amen. Wale ambao watamtafuta Mungu ataonekana kwao. Haijalishi wanapita kwenye wakati gani, haijalishi watakuwa katika dhiki za kiwango gani, lakini watakapoamua kujitoa sadaka kwa ajili ya huyu Mungu, Mungu atajionekana kwao. Wapendwa, huu mwaka tunaokuja ni wa kumtafuta Mungu ili Mungu aweze kuonekana. Yaani ni mwaka ambao na wasiwasi kama utapita, sema amina, kama utapita bila kupiga pawa mtu aliyekufa akaamka, na wasiwasi, na wasiwasi. Maiti simama uende, na wasiwasi, na wasiwasi kwamba huu mwaka unaokuja ni wewe kufufua mtu. Sema amina. Maana Biblia inasema na ishara hizi zitafuatana hao waaminio. Hazijawekwa kwa wachungaji, zimewekwa kwa kila aliyeliamini jina. Kuna vitoto kadhaa niliona vinakata moto kwenye mkono afu navirudisha. Sasa wewe unakata moto kwangu? Hapa hakuna kukata moto. Hakuna kufa hapa. Sema amen. Sema amina kubwa. Bwana asifiwe. Sio mwaka wa mzaha mizaha. Sio mwaka tena wa kucheza cheka na vichawi vichawi. Vinakuja hapa vinatujaribu jaribu, tunaviangalia, tunavinani hii. Ni mwaka ambao tutafumuana. Sema tutafumuana. Sema tutafumuana. Yaani mwaka unaokuja ni mwaka wa kiinjilisti. Huu mwaka hautakuwa mwaka wa kichungaji tena. Huu mwaka nitavaa uinjilisti full. Yaani nitavaa ile karakta yangu ya kiinjilisti. Maana ni mwaka ambao pia nitatembea sehemu mbalimbali kwa ajili ya injili. Sasa usije ukashangaa kwenye mtandao, mchungaji kapiga fanya maiti kaamka. Alafu unakuja huku unashangaa shangaa tu. Kiwete katembea kule. Katembea. Kipofu kaona. Hebu nione. Hii hapa ona. Unabaki ala kumbe. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu. Mungu haonekanagi kwa watu wavivu. Mungu anaonekanaga kwa watu ambao wameamua kuwa na bidii ya kumtafuta. Mungu anasema katika Ibrania, nafikiri sura ya 11:6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Maana kila mtu amwaminie Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wanaomtafuta. Maana ni kwamba Mungu anakuwa na matokeo mazuri kwa wale watu ambao wanaamua kumtafuta. Mtakaponitafuta nitaonekana kwenu. Ina maana kwamba usipomtafuta hawezi kuonekana. Na katika kumtafuta kuna viwango vya kumtafuta. Kuna njia ambazo unatakiwa uzifanye za kwenda kumtafuta. Bwana asifiwe. Unaweza kamtafuteni fulani kama mwaka fulani, katafuteni mtu fulani kabla hatujaokoka. Tafuteni. Sasa hapa kutafutana tunaenda bwana tukaeni hapa chini ya mwembe tule tumalize, tukirudi tunaambia bwana tumemkosa.
Ina maana kwamba huyu hajui kitu anachokitafuta. Lakini mtu anayejua kitu anachokitafuta atakitafuta kwa udi na uvumba. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Jamani, Mungu anapatikana. Mungu ukimtafuta kwa bidii anaonekana kwako. Shida sio kwake, shida ni kwetu sisi. Na kwa sababu yeye hajikanushi kwa neno, amesema mtakaponiomba. Shida sio kuomba, mtakaponiomba kwa staili ambayo mimi Mungu naitaka, kila aombaye atapewa. Ndivyo Mungu anavyosema. Usifikiri kwamba ulimuomba Mungu akaacha kukujibu. Shida iko kwako wewe Mungu, shida iko kwako. Maombi ambayo umeomba hayana kina. Haujaongeza viwango vya maombi. Haujasema hapa ama zake ama zangu, haujasema. Haujasema hapa Mungu sikuachi mpaka unibariki, haujasema. Umeishi katika hali ya kujihurumia. Na ndio maana shetani anaendelea kutesa maisha yako. Na shetani anaendelea kutesa maisha yako kwa sababu Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Jamani, mtafuteni Mungu. Mtafuteni Mungu na nguvu zake. Mungu anaonekana. Mungu anaonekana. Anawaambia wanafunzi wake, Petro hakuweza kukesha na mimi hata saa moja. Kesheni muombe msije mkaingia katika majaribu. Majaribu mengine unayasababisha wewe mwenyewe kwa kutokuomba, na ndio maana mengi anakutoa katika mfumo wa kimbingu kwa sababu hauna taarifa naye. Lakini ungekuwa unaomba, Mungu angeshakupa taarifa kuna jaribu fulani litakuja. Kwa hiyo unajua namna kuweza kupambana nalo. Tuliona kwa lile somo faida mojawapo ni macho yako ya rohoni kuona, kufunuliwa vitu kabla havijatukia. Sema amen. Mungu akufanyii surprise ya mabaya kwamba hey, ili hapana. Mungu lazima anakupa taarifa kwamba mwanangu, kuna kitu kinakuja mbele yako. Namalizia hivi. Wakati nimeokoka, niko mwalimu wa kufundisha watoto Sunday school. Wakati naendelea kufundisha watoto, mtoto mmoja akainuka akaniambia, mwalimu, mwalimu, nimekuona umepigwa kichwa ukaanguka chini. Tip. Akasema hii nini? Ile sauti ya yule mtoto unasemaje? Sasa ile akawa na hofu akurudia tena. Ananiambia ulisemaje? Ah, niona Nikaingia kwenye maombi kulingana na kile ambacho yule mtoto aliweza kukiona. Sikujua kwamba ni nini. Bwana asifiwe. Baada ya muda kidogo panatokea jaribu ambalo lingeniangusha kwenye wokovu. Nikasema, aha, hichi ndio kile kichwa nilichopigwa yule mtoto alichokiona, nimekishinda katika jina la Yesu. Unapoomba lazima Mungu akuonyeshe yaliyo mbele yako. Pigie Bwana Yesu makofi. Hata kama watakuja maadui zako wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, wewe utaona uhalisia wao wa ndani kwamba hao ni mbwa mwitu wakali. Hata kama watakuja wakiwa kusifu kwamba wewe ni mtu wa Mungu mzuri unayefanya kazi za Bwana, utaona yaliyo ndani yao kwamba wana sumu ya fira, na utawapiga katika jina la Yesu. Sema amina. Lakini namna hii Yesu amesema haitoki, haiji hivi, haiji hivi kwa mtu mvivu, inakuja kwa watu ambao wameamua kuyatoa maisha yako kwa sadaka. Au unashangaa kamtu kakijana kalikuwa kamesimama vizuri, ghafla kameangua kwenye uzinzi. Sasa unakuja hata hakakupewa taarifa kwamba kuna zinaa inayokuja, swali hakakuwa kanaomba. Kwa hiyo macho yake yalipigwa nini? Upofu. Kwa hiyo na shetani Cha kwanza anachokifanya kwa mtu wa Mungu napoenda kumalizia ni kukupiga upofu usione. Cha kwanza baada ya Samsoni kutoa siri, namba 1, Delila walichokifanya wale ni kumtoboa Samsoni macho. Cha kwanza shetani anachokifanya kwa Mkristo ni kumpofusha macho ashindwe kuona. Akishashindwa kuona anakuwa kama kondoo anayeenda kuchinjwa. Yaani kondoo inajipeleka yenyewe machinjioni, halibabaiki wala halitikisiki kwa sababu imepigwa nini? Upofu. Lakini macho yake yanapoona, hata kama huyu mtu aje kama kondoo, atajua huyu ni mbwa mwitu amekuja kunikula, kwa hiyo ninampiga kwa jina la Yesu. Sema amina. Najua hii kwa vijana na mabinti kusema amina ni shida, kwa sababu macho yenu yamepigwa upofu, hamuoni dhambi, mnaona vilivyokuwa karibu tu. Nikimwacha huyu nitaolewa na nani? Nikimwacha huyu nitamuoa nani? Pumbavu, huna adabu wewe. Yaani wewe umepigwa upofu, yaani hivi haupumziki, maana umemuona, kumbe ni jini, kumbe ni jini, kumbe ni shumileta, kumbe ni shumileta, ni shumileta. Lakini lishumileta linapokuja kwanza linakuja likiwa limevaa vizuri, halieleweki. Hasa sisi nilivyomuona kale kabinti kanakuja, nikajua hii ndio ile kichwa hii. Hii ndio ile kichwa ya ulipati bibi. Hii ni moto nyingine. Mpigie Bwana Yesu makofi. Tusimame, tusimame, tusimame. Twende kwa dakika chache tuombe Mungu kwa ajili ya mtoto Victoria Talini. Mungu aweze kumtendea wepesi na kumponya, amponye kila maradhi yanayomtesa. Mungu amsaidie na neno lake likapate kudhibitika kwake. Lakini pia pamoja na hayo, wale ambao tuko katika maombi tumombe Mungu atutie nguvu kwa siku tatu, na wale ambao hawatao katika maombi wasogeze wale ambao wako katikati ya maombi, maana hatutakuwa na agenda nyingine zaidi ya kuliombea kanisa la Mungu na mwili wa Kristo. Sema amen. Twende mbele za Bwana tuombe kwa ajili ya yule mtoto kule, Mungu aweze kumtendea. Baba, asante kwa ajili ya muda huu. Kanisa.